Yes, baada ya miaka 4 Harmonize na Nandy wameamua kuingia tena studio na wamekuja na kolabo mpya ambayo inaitwa Usemi Sina. Usemi Sina imekuja baada ya muda mrefu, ukimya wa muda mrefu na mashabiki kudai kolabo yao kwa kitambo kirefu bila majibu ya kutosha. Sasa Nandy ameamua kuwajibu kwa vitendo. Acha Lizame ni kolabo ambayo imetoka miaka 4 iliyopita. Ukiangalia namba zake kwenye digital platform ni za kawaida kawaida sana, na nimejiuliza ni kwa nini Nandy na Harmonize imewachukua muda mrefu sana mpaka kuja kutengeneza wimbo mwingine wa pamoja. Huenda labda mipango haikuwa sawa au kolabo yao ya kwanza pia haikuwa nogea kama ambavyo wao walitaka iwe. In case you don't know, Usemi Sina ya Nandy na Harmonize. Hii ni kolabo ambayo tageti zake ni za kimataifa, lakini nimependa kila ambacho amekiimba Harmonize mle ndani, mpangilio wa verse, lakini pia chorus. Nandy namna ambavyo amecollaborate na Harmonize sio kawaida kawaida. Kuna watu wanasema wanasubiri kuona video itakuwaje, Nandy atajiachia ama atasubiri kwanza Billnass awepo pembeni ndo afanye vile vitu. Lakini kwa nini sasa Nandy anakuwa kama siku hizi ni anajistukia kwenye vitu vyake ambavyo anavifanya? Hii ya Harmonize itakuwaje? Kuna shabiki akasema Harmonize naye bwana kutoa nyimbo na Nandy basi anataka naye amshikeshike, afanye nini? Ya nini yote hayo? Mimi nasubiri maoni yako, uniambie umeionaje hii kolabo ya Harmonize pamoja na Nandy. Wimbo mpya kabisa huu ni wa moto kabisa. Na mashabiki wanasema hii bwana mwakani itachukua tuzo nyingi sana, nyingi sana. Kazi kwako. Hii ni 7 Update. Maoni yako ni muhimu sana kwenye kurasa zetu za Instagram na YouTube. Usiondoke hapo hapo. Mimi naitwa Chance. Bye bye.